Mwanangu.
Hongera na ushindi sha.
Ah, tushashinda. Mbili.
Mbona jezi hauna mwanangu?
Ah, jezi sasa sijavaa jezi. Kwa sababu nilikuwa napiga interview ndio nimetoka moja kwa moja ile. Sijavaa jezi yani.
Lakini umeionaje Stars ambavyo imeflow siku ya hii leo, ushindi wa tatu mfululizo, alama 9 ambazo zinaiweka kwenye nafasi nzuri kwenye kwenda katika hatua ya 16 bora siku ya hii leo?
Kwa hiyo mimi binafsi nashukuru tumeshinda goli 2-1, lakini sisi kama timu makocha takiwa wawe makini kwa sababu mechi zijazo mechi ngumu sana. Kwa hiyo lazima makocha wawe makini. Hii mechi imeisha, tunasema tumetoka barabara ya lami tunaingia barabara ya vumbi, kwa sababu timu ambazo ziko mbele yetu na timu ambayo tumecheza naye zamu yetu ni mzuri zaidi kuliko hii tulicheza naye.
Nyota wa timu ya taifa ya Tanzania pamoja na Simba Sports Abdulrazak Hamza amefanyiwa sabu ya mapema mno. Wengi wamesema mechi za pressure hawezi, anaweza zile mechi za kurelax. Hii imedhihirisha wazi na wengine wamejumlisha kile ambacho kilitokea katika fainali ya shirikisho barani Afrika dhidi ya RS Berkane kule away.
Ah, shida sio pressure. Shida nafasi yake. Yule ni beki, alipewa kazi ya kiungo. Kazi ya kiungo haiwezi, anaweza kazi ya beki. Ndio maana hata alipoweka namba 6 haikuwa ya kwake, na Naisa hajawahi kucheza namba 6. Kwa hiyo hata alipoweka namba 6 akawa amedrop kidogo. Na kocha akaliona akamtoa. Kwa hiyo haikuwa mbaya kumtoa.
Haikuwa mbaya.
Haikuwa mbaya.
Lakini mechi
Nani? Samani Clement Mzize? Thamani yake? Ah, kwa sasa hivi kwa timu ya Taifa Stars kwa hamna, kwa sababu ukiangalia mfungaji ndio yeye. Yeye ndo anaongoza magoli mawili, yeye ndo striker wetu wa Taifa Stars. Kwa hiyo hamna mjadala wote kwamba Mzize official nani, hakuna. Anajitahidi kufanya kazi yake.
kwa hakuna kama Mzize sasa hivi.
Kwa Taifa Stars hakuna kama Mzize.
Hakuna kama Mzize.
Kwa Taifa Stars hakuna kama Mzize. Kwa sababu sio kwa Tanzania, kwa Taifa Stars hakuna kama Mzize.
Sio kwa Tanzania.
Ukisema kwa Tanzania, na Tanzania kuna ligi Tanzania. Kuna watu wapo tukiwataja hapa tunatoa boko. Kwa Taifa Stars hakuna kama Mzize, kwa sababu ukiangalia Mzize, kuna Mzize na Sopu na Saduni. Utamchukua nani? Lazima mchukue Mzize kwa sababu kidogo anaonyesha uhai. Yeah.
Lakini aina ya kiwango ambacho amekionyesha leo kina deserve kile ambacho ofa ambazo zinaingia kwenye klabu ya Young Africans, baadhi ya vilabu vikigongana na kumhitaji Clement Mzize. Kwa hiki ambacho anakionyesha kinastahili hiki aina ya tetesi ambazo zinaendelea hivi sasa.
Kinastahili kwa sababu anaonyesha uwezo. Ukiangalia Mzize ni mdogo, bado anaweza kucheza muda mrefu, kwa hiyo kinastahili. Na kingine kama mshabiki wa mpira, ningeomba viongozi wa Yanga wafanye ima wamuuze mchezaji, kwa sababu ukiangalia kama vile unakuta mchezaji anacheza timu ya taifa anaumia, wengine wanakuwa wanaangalia mambo mengi. Sawa, wenzetu wanaangalia mambo mengi. Injury, mambo mengine sijui kina hiki. Kwa hiyo inatakiwa viongozi wa Yanga wasuke mapema, wamwache mtoto akafanya kazi mbele ya safari.
Unaiona wapi sasa safari ya Stars mpaka hivi sasa, kwa maana ya kwamba iko katika nafasi nzuri, alama 9 mpaka hivi sasa, mchezo wa tatu unashinda mfululizo.
Binafsi naweza kusema kwamba tumeshinda michezo mitatu, ila kutoka kuendea ni kugumu zaidi. Makocha nawaomba waangalie wachezaji. Kuangalia wachezaji kama leo wanakata upepo, fitness hawana. Hadi mchezaji hata ile kutuliza mpira anashindwa, atulize vipi? Kukokota mpira anashindwa, kupasiana anashindwa. Kwa hiyo kama kocha waangalie timu yetu tunakokwenda huko, tunaenda kukutana vigogo akina South Africa, sawa, akina Senegal, akina Nigeria. Kwa hiyo lazima makocha wafanye kazi yao kama inavyotakiwa.
Shukrani sana.
Pamoja sana.